Bado tupo katika ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere na tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameshazindua kongamano hili la kitaifa la nishati safi ya kupikia. Lakini nikwambie tu wadau mbalimbali wamejitokeza katika ukumbi huu, hasa wale wanaojihusisha na masuala ya gesi na nishati safi ya kupikia. Na hapa tupo na wadau wa kampuni ya M-Gas, wao wanakopesha gesi kwa wananchi wa hali ya chini. Tutazungumza nao na pia watatueleza ni kwa namna gani wanafanya hivyo na ni wananchi kiasi gani wameshanufaika.
Kwa majina naitwa Andron Mendes, ni mkurugenzi wa kampuni ya M-Gas. Huduma yetu inahusisha kuwapatia wananchi wa kawaida mtungi wa gesi pamoja na majiko ya gesi. Kwa jinsi tunavyofanya kazi ni kwamba tunafika nyumbani kwa mtumiaji au mhitaji huduma yetu, tunamuuliza, je, unahitaji huduma ya gesi? Ndio. Je, unahitaji kutumia M-Gas? Ndio. Then tunamfungia mtungi pamoja na jiko na tunampatia kadi maalum ambayo inakuwa na kumbukumbu namba. Akitaka kununua gesi anaingia kwenye akaunti yake ya simu, anafanya muamala, sema analipa shilingi 1000, sisi tunatumia taarifa na kampuni ya simu, then tunaambia ile mita ambayo iko kwenye ule mtungi wetu wa gesi kwamba huyu amelipa shilingi 1000, ruhusu gesi 1000. Kwa hiyo ataenda kwenye ile mita yetu pale kama vile luku, ataweka kadi yake, ataanza kutumia. Ile 1000 yake ikiisha, mtungi uko una gesi lakini gesi haiwezi kutoka kwa sababu hana salio. Itabidi tena aweke pesa nyingine. Kwa hiyo ataendelea kufanya hivyo hivyo kwa kurudia kima cha chini shilingi 1000, na mtungi ukisha gesi sisi tutampigia simu na tutaenda nyumbani kwake kwa ajili ya kumbadilishia. Ndio jinsi huduma yetu inafanya kazi.
Taarifa zinasema kwamba waathirika wakubwa wa matumizi ya kuni na mkaa ni wananchi hasa wanaoishi maeneo ya vijijini. Na gesi yenu mmewafikia asilimia ngapi ya watu wa maeneo ya vijijini?
Dar es Salaam inatumia zaidi ya asilimia 50 ya mkaa wote unaozalishwa Tanzania. Kwa hiyo vijijini kule wanakata miti, lakini wanachoma miti afu wanasafirisha kuleta Dar es Salaam. Kwa cha kwanza tunatakiwa tudhibiti matumizi ya mkaa Dar es Salaam. Tuwawezeshe watu wote wa Dar es Salaam watumie gesi au watumie nishati mbadala nyingineyo. Kwa ina maana hapo tutakufanikiwa tumedhibiti ukataji wa mkaa kwa zaidi ya asilimia 50. Alafu baada ya hapo tutaanza kwenda mikoa mingine ambayo ina matumizi makubwa.
Unahisi huduma hii ya kuuza gesi kwa shilingi 1000, 2000 inaweza ikakidhi mahitaji ya watu wa vijijini au wanaweza wakamudu?
Ni kweli kabisa huduma hii, kwa sababu watu wa kijijini wana kipato cha siku, wana kipato ambacho sio cha uhakika endelevu. Kwa hiyo ukiwaambia waende kununua mitungi ambayo ni ya bei ghali, sema shilingi 20,000 na 30,000 na 50,000, hawana uhakika wa kesho, lakini wana uhakika wa leo. Kwa hiyo huduma hii inamtarget mwananchi wa kawaida, kwa sababu kama anaweza kununua vocha kwenye simu yake, pesa hiyo anaweza kutumia kwa ajili ya kununua vocha ya gesi.
Ni watoaji wa huduma ya M-Gas ambao hasa wao wamelenga wananchi wenye kipato cha chini. Mwananchi anaweza akanunua gesi kwa shilingi 1000, 2000 kutokana na uwezo wake alionao na anaweza akatumia. Nafikiri kwa njia hii ni njia nzuri ya kuweza kuondokana kabisa na tatizo hilo la kutumia kuni na mkaa na hatimaye kuharibu kabisa mazingira. Mimi naitwa Restituta Fiso, endelea kufuatilia Wasafi Media.